Kwanza niombe radhi kwa sababu ya kwanza live session hii nikiwa nimechelewa kidogo, kumekuwa na changamoto za hapa na pale na nikawa nimeshindwa kufika kuanza kwa wakati, lakini karibu sana, angalau tupitie updates za usajili ambazo zinaendelea, kwa sababu sasa hivi tutakuwa tunafanya hivi kila siku kwa sababu ya hali ambayo inaendelea. Tunajua kwamba dirisha la usajili limefunguliwa, kwa hiyo lazima tuwe tunapeana updates kila siku tujue kipi kinaendelea, na leo nimekuandalia updates za siku nzima, ninaomba tuzipitie pamoja, lakini hapo chini pia unaweza kuniandikia maoni yako kwenye comment section, nitafurahi sana kuyapitia muda mfupi ujao. Basi karibu sana, hapa ni United TZA, mahali pekee ambapo unapata habari za Manchester United kila siku kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Ikiwa umechelewa kuingia, naomba radhi tena kwa sababu nimefanya session kwa kuchelewa kidogo kuliko muda ambao ulikuwa umepangwa. Nina update kuhusu kile ambacho amezungumza Ruben Amorim leo katika press conference yake pamoja na waandishi wa habari, akiwa anaangazia mchezo muhimu dhidi ya Liverpool hapo Jumapili, lakini pia na updates kuhusu Harry Maguire na updates kuhusu Amad Diallo, Altay Bayindir, Marcus Rashford na wengine, na pia kuna habari za usajili ambazo zinahusiana na Victor Osimhen, lakini pia kuna habari nyingine ambazo zinamuhusu Victor Gyökeres, yule mshambuliaji wa Sporting Lisbon. Yote hayo tutazungumzia pamoja katika live session hii. Karibu sana mwana United, tuende pamoja angalau tuweze kupitia habari hizi chache ambazo zimetokea katika jioni ya leo. Karibu sana. Basi nitaanza moja kwa moja na habari ambayo ili trendi asubuhi mapema leo, ambapo taarifa kubwa ilikuwa ni kumuhusu mshambuliaji wa Sporting CP anaitwa Victor Gyökeres ambaye watu wengi tunamfahamu na tumekuwa tukimfuatilia na amekuwa akihusishwa sana na kusajiliwa na klabu ya Manchester United, hasa ikizingatiwa kwamba amefanya kazi na Ruben Amorim. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba taarifa ambayo ilitoka asubuhi ilikuwa ni kwamba Manchester United inaonekana wapo kwenye mbio za kujaribu kuona kama anaweza kupata saini ya mshambuliaji huyu, japo inaweza ikawa ngumu, lakini katika mkataba wake ana kipengele cha kumruhusu kuondoka ambacho kina thamani ya pauni milioni 60 hivi za Kiingereza, lakini inaweza ikawa ngumu, lakini kwa dirisha hili inawezekana ikiwa klabu yoyote itatokea na kuweza kutoa kulipa hiyo release clause. Kwa hiyo habari hii ilianzia kwa PT Call 86 na waandishi wengine wa kule nchini Ureno ambao walisema kwamba miongoni mwa nafasi kubwa ambazo anataka kuzifanyia kazi katika dirisha la usajili Ruben Amorim ni pamoja na kumsajili mshambuliaji na wingback wa upande wa kushoto hasa katika dirisha hili. Sasa imesema kwamba Amorim angependa kumsajili Victor Gyökeres ambaye yuko tayari kujiunga na kocha wake wa zamani pale Manchester United. Hata hivyo, Sporting CP klabu hiyo inasema kwamba haitakuwa tayari kumruhusu haondoke kwa kiasi kisichofikia angalau pauni milioni 60 dirisha la kiangazi, lakini anaweza kuondoka wakati huu ikiwa timu yoyote itaweza kurasimisha kipengele cha kuondoka au release clause chenye thamani ya pauni milioni 80. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inaonekana dili hili ni gumu kwa sababu ya hali ya kifedha, lakini pia kutokana na ugumu ambao ameuweka. Ikiwa klabu inaweza kutoa hizo pauni milioni 80 kwa sasa, basi maana yake ni kwamba inaweza kukamilika hata sasa. Habari nyingine ilikuwa inamhusu Harry Maguire, ambapo leo katika mkutano pamoja na waandishi wa habari Ruben Amorim amethibitisha kwamba Harry Maguire watatrigger ile option katika mkataba ambao ulikuwepo wa zamani wa Harry Maguire ulikuwa unaisha mwishoni mwa msimu huu, yani Juni 2025, lakini ulikuwa na kipengele cha kuongeza mwaka mmoja baadaye ikiwa klabu itaridhishwa na kiwango chake. Na Ruben Amorim leo katika mkutano wa waandishi wa habari amethibitisha kwamba Manchester United itaidhinisha hicho kipengele cha kuongeza mwaka mmoja, na akasema kwamba klabu inamhitaji Harry Maguire kwa sasa. Akasema miongoni mwa mambo alisema pia, alisema kwamba Harry Maguire anahitaji kujitahidi kujifunza zaidi kuwa kiongozi kwa sababu tunakosa viongozi uwanjani. Hii inaweza ikawa ni shots fired kwa Bruno Fernandes ambaye ni captain, kwamba Inaonekana Ruben Amorim anasema kwamba timu yake inahitaji viongozi wa kutosha, haina viongozi wa kutosha uwanjani, na Ruben Amorim anasema kwamba Harry Maguire anamhitaji na anaweza kuwa msaada mkubwa kwake. Kwa hiyo baada ya kuidhinisha kipengele hicho, maanake Harry Maguire ataendelea kuwepo klabuni angalau hadi Juni mwaka 2026. Kitu ambacho naona kina make sense kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo Harry Maguire amekuwa akicheza hivi karibuni, ni kweli naona kama ana deserve hiyo nafasi, sababu akicheza kwenye mabeki watatu naona kama ni mtu muhimu sana kuliko wengi vile ambavyo tulikuwa tukitarajia. Kwa hiyo sija surpriseiwa sana kwa sababu ya jinsi ya kiwango ambacho amekuwa akikionyesha hivi karibuni. Sawa. Habari nyingine kubwa ilikuwa inamhusu Marcus Rashford pamoja na Victor Osimhen, ambapo kumekuwa na taarifa kutoka Sky Sports lakini pia kutoka kwa Talk Sports, ambao wote hawa wamezungumzia kwamba kuna uwezekano Marcus Rashford akahamia katika klabu ya SSC Napoli inayoshiriki Serie A nchini Italia, lakini kwa upande mwingine Victor Osimhen akahamia Manchester United katika dili ambalo litahusisha mabadilishano. Sasa Sky Sports walisema kwamba Napoli wameonyesha dalili za kutaka kumsajili mshambuliaji wa Manchester United Marcus Rashford, na Manchester United huenda ikabidi kulipia kiwango fulani cha mshahara wake ili kuweza kusaidia dili hilo kukamilika. Lakini Napoli wanaweza kuwa tayari kufanya mabadilishano ambayo yatamhusisha Victor Osimhen kuhamia Manchester United ili kuweza kukamilisha uhamisho huyo. Kwa hiyo maanake ni kwamba taarifa hii imetoka Sky Sports, imepita pia kwa Talksport na nimeona baadhi ya vyombo vingine vikubwa vikizungumzia habari hii kwamba kuna uwezekano kwamba Victor Osimhen akahamia Manchester United na Marcus Rashford akaenda katika ule upande mwingine wa Napoli. Ikumbuke kwamba Osimhen sasa hivi yuko katika klabu yake ya Galatasaray ambapo anacheza kwa mkopo kwa sababu ya fallout ambayo ilitokea katika klabu yake ya Napoli baada ya kutaka kuondoka, alafu akawa amekosa timu mwishoni, kwa ikabidi aende kwa mkopo. Lakini so far ukiangalia takwimu zake ni mchezaji ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo manake Manchester anaonekana kwamba wako serious kwenye dirisha hili, wanataka kusajili mshambuliaji. Kwa hiyo nafikiri hiyo pia inaweza kuwa moja ya mtu ambaye wanamwangalia labda kuweza kumpata, lakini ikiwa Napoli wanamtaka Rashford, maana inaweza kuwa rahisi kuweza kubadilishana wachezaji hawa wawili na kuweza kumpata Victor Osimhen. Habari nyingine inamhusu Joshua Zirkzee, huyu mchezaji wa Manchester United ambaye imesemekana kwamba Juventus wako tayari kumchukua kwa mkopo, na hii pia imetoka katika chanzo cha Sky Sports. Habari nyingine ilikuwa inahusiana na mechi ya Jumapili ambayo itachezwa katika uwanja wa Anfield dhidi ya Liverpool. Of course hii sio preview, tutafanya preview hapo kesho. Karibu sana, tutakuwa live kwa ajili ya kuzungumzia mechi hiyo ya kesho. Lakini sasa habari iliyopo ni kwamba Marcus Rashford atakosa mechi hiyo dhidi ya Liverpool Jumapili hii. Ruben Amorim amethibitisha hilo katika mkutano wake na waandishi wa habari asubuhi ya leo, na akasema kwamba Marcus Rashford anaumwa na hivyo hajashiriki mazoezi na huenda atakuwa nje ya kikosi katika mechi ijayo dhidi ya Liverpool. Akaulizwa, je, kuna mabadiliko yoyote kwa Rashford? Yani kile ambacho kinaendelea, je, kuna mabadiliko, labda ameomba msamaha au ameshughulisha tatizo lake? Amesema kwamba hali ni ile ile, hakuna tatizo na yeye ni kama tu wachezaji wengine wote klabuni. Kwa hiyo Amorim anaendelea kusisitiza kwamba yeye na Rashford sasa hivi hakuna tatizo na anamchukulia tu kama wachezaji wengine, lakini kinachoendelea ni kwamba ameumia, so hajaumia, anaumwa kiafya, kwa hiyo huenda akaikosa mechi ya Jumapili. Sawa. Habari nyingine imetoka kwa kichanzo kinachoitwa Sports Digitali cha huko nchini Uturuki pamoja na Manchester Evening News, ambapo wamezungumzia kipa wa Manchester United namba 2 huyu Altay Bayindir ambaye tumekuwa tukimzungumzia mara kadhaa hapa kwamba sio kipa ambaye huenda anafaa kuchukua nafasi ya Andre Onana hapo kwa bench, sio kipa ambaye anafaa kuwa namba 2. Sijui unaonaje, maoni yako ni muhimu, unaweza kuniandikia hapo chini. Lakini wakala wa Altay Bayindir amesema hivi, namnukuu hapa, alisema kwamba mwanzoni mwa msimu huu Altay Bayindir alikuwa na ofa kadhaa kutoka katika klabu fulani za Premier League na bado kuna vilabu vingine vinamhitaji mpaka sasa, lakini anataka kuendelea kuitumikia Manchester United na pia klabu hii haina mpango wa kumpoteza. Hiyo ni Sports Digital ya kule nchini Uturuki. Kwa upande mwingine, Manchester Evening News wenyewe wamesema kwamba Ruben Amorim Anataka kutafuta golikipa namba 2 ambaye anaweza kumpa changamoto Andre Onana klabuni. Kocha huyo wa Kireno hamuoni Bayindir kuwa kipa anayefaa kumpa changamoto Onana, kwa hiyo anahitaji golikipa mwingine. Nikiangalia habari hizi mbili naona kama ya Manchester Evening News ina make sense zaidi, kwa sababu tukiangalia nafasi ambazo amepewa Altay Bayindir na kiwango ambacho anaonyesha kwa kweli kinasikitisha kusema ukweli. Sio mtu ambaye anaona kabisa kwamba anakushawishi kuchukua nafasi ya Andre Onana akiwa golini. Magoli ambayo alifungwa dhidi ya Spurs, hata katika mechi nyingine pia ambazo amecheza, you could see hana confidence, lakini pia mimi natilia shaka sana uwezo wake wa kudaka mipira. Kwa hiyo nafikiri sio kipa ambaye anastahili kuwa kipa namba 2. Kila siku huwa anatoa mfano kwamba kuna kile kipindi ambacho tulikuwa na Sergio Romero na David De Gea. Kile ndio kipindi ambacho tulikuwa na makipa bora sana. Yaani kipa namba 2 anakuwa ni kipa ambaye ana ubora kwamba hata kipa namba 1 akitokea yupo ameumia, basi akija namba 2 anafanya kazi vizuri kuliko yule ambaye alikuwepo. Maanake hauoni pengo lake, lakini hata Bayindir akiingia golini unaona kabisa kwamba kuna changamoto kubwa sana. Sawa, tukiachana habari hiyo, kuna habari pia nyingine ambayo inamhusu Amad ambaye Manchester United wamefikia makubaliano ya kuongeza mkataba mpya kwa Amad Diallo. Ruben Amorim pia amethibitisha hilo katika mkutano wake na waandishi wa habari na amesema kwamba Amad tunakaribia kukamilisha, yani kusaini mkataba mpya pamoja na Harry Maguire. Kwa maana yake ni kwamba Harry Maguire na Amad Diallo wapo mbioni kukamilisha madili yao mapya kuendelea kubaki klabuni hapo Manchester United, ambapo Diallo atakuwa na mkataba mpya ambao unatarajiwa kuwa utakuwa umedouble malipo yake. Itakuwa ni deal jipya kabisa ambayo inaweza kumweka klabuni kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5 hata zaidi. Wakati upande mwingine wa Harry Maguire ni kwamba yeye wametrigger kipengele cha kumruhusu kuendelea kubaki klabuni kwa mwaka mmoja zaidi. Kama ukiangalia kwenye thumbnail hapo, kichwa kinasema kwamba United itafanya usajili. Kwa nini nimefikia mkataa wa kusema hivyo? Ni kweli kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zinasema kwamba klabu haina fedha, klabu inahitaji kubana matumizi, klabu inahitaji kufollow kwenye zile profit and sustainability rules na financial fair play rules. Yote hayo yanahusika, lakini tukubali kwamba klabu inahitaji kusajili watu kwa sababu kocha hana wachezaji ambao wanafit kwenye mfumo wake, na ukiangalia jinsi ambavyo timu inacheza unaweza ukaona kabisa kwamba changamoto kubwa ni kwamba wachezaji hawafiti kwenye mfumo wa kocha, na hii inaweza ikawa changamoto kubwa sana kwa Ruben Amorim. Ikiwa klabu iliamua kumfukuza Ten Hag katikati ya msimu wakamleta kocha mwingine, nafikiri walipaswa kujua kabisa kwamba wanahitaji pia kumpa backup angalau ya kumpa wachezaji kadhaa ambao wanaweza kumsaidia angalau kuweza kumfikisha katika sehemu fulani mwisho wa msimu, kwa sababu kwa hali iliyopo sasa hivi ni kama vile tunaenda kushuka daraja, na sidhani kama klabu itaweza kukubali kufanya hivyo. Sasa Ruben Amorim leo ameulizwa katika mkutano wa waandishi wa habari ikiwa Manchester ina mpango wa kufanya usajili wowote dirisha hili. Amesema hivi: dirisha inapokuwa wazi, tunatarajia klabu kama Manchester United ifanye mambo fulani, na sisi tunajaribu kufanya mambo fulani, lakini tutasajili wachezaji wa nafasi gani? Akasema kwa sasa hilo siwezi kuambia, nitabaki nalo, lakini tutajaribu kufanya jambo fulani katika dirisha hili la Januari. Kwa umeweza ukaona kabisa kwamba Ruben Amorim mwenyewe amekiri kwamba Manchester wanajaribu kuendelea kutafuta, kuangalia mbinu ikiwa kuna uwezekano wa kusajili mtu fulani katika dirisha hili la Januari. Ni kitu ambacho kina make sense kwa sababu kama nilivyosema, klabu obvious inahitaji watu muhimu sana katika kipindi hiki ambacho ni kigumu sana, ambacho klabu ni kama inaenda kushuka daraja kwa kweli. Tetesi zinasema kwamba Ruben Amorim anahitaji kusajili beki wa, I mean, wing back wa kushoto na mshambuliaji. Kwa hiyo wametajwa hapo Osimhen, ametajwa pia Victor Gyökeres na pia washambuliaji wengine. Miongoni mwa mabeki wa kushoto ambao kuna anatajwa Nuno Mendes, anatajwa Milos Kerkez, anatajwa pia Ait-Nouri na beki wengine wakati wa kushoto ambao wanatajwa kwamba wanaweza kaza kuchukua nafasi hiyo ya kucheza left wing back. Lakini habari nyingine pia kutoka Daily Star inasema kwamba kuna uwezekano pia Manchester United wakatrigger kipengele cha kumrudisha klabuni Alvaro Fernandez. Huyu ni wing back wa kushoto ambaye tulimuuza katika klabu kule nchini Ureno. Kwa hiyo hizo ni habari za karibuni kuhusu usajili, na habari ya mwisho Ilikuwa inamhusu Alejandro Garnacho, ambapo imetoka Mail Sport, ambapo imesema kwamba Manchester United wamefungua milango kwa klabu yote ambayo inaweza kuja na mpunga wa kutosha kuweza kumchukua Alejandro Garnacho, kwa sababu wanaamini kwamba Garnacho ataleta faida zaidi za kifedha kuliko Marcus Rashford. Hii habari mimi siamini honestly, naamini kwamba hizi ni tetesi tu ambazo nafikiri hazina mashiko yoyote. Siamini kama klabu inaweza kubali kumuuza Alejandro Garnacho ambaye wanaamini kwamba akikaa naye msimu mmoja miwili anaweza kaingiza pesa nyingi sana au akawa mchezaji star sana. Kwa hiyo sidhani kama wanaweza kufanya hivyo. Of course kuna habari pia nyingine ambayo inamhusu Jarrad Branthwaite. Kama unakumbuka, Branthwaite ni mtu ambaye tumekuwa tukimtaka toka dirisha la usajili iliyopita. Huyu ni beki wa kati wa klabu ya Everton, na taarifa kutoka kwa The Telegraph, James Ducker imesema kwamba Manchester hawapo kwenye hali nzuri ya kifedha kuweza kukidhi mahitaji ya Everton kwa ajili ya kumsajili Jarrad Branthwaite. Kwa hiyo bado dili hili la Jarrad Branthwaite inaonekana kuwa gumu kuliko vile ambavyo tunaweza kutazamia. Kwa hiyo haitakuwa rahisi sana kuweza kumsajili Branthwaite. Basi naomba ni wind up kwa maneno hayo, na naomba nifanye nafasi ya kupitia angalau maoni machache ambayo mmetuandikia hapa. Tafurahi sana kuyapitia maoni machache hapa ikiwa kuna maoni kadhaa hapa. Emmanuel Jilaluma, asante kwa maoni yako. Umesema kwamba Manchester United inahitaji mshambuliaji aliye kamili ili kuwapatia challenge wakina Rashford, akina Haaland na Zirkzee. Yani kweli kabisa klabu inahitaji mshambuliaji ambaye anaweza kucheza na kufunga magoli mengi katika msimu. Sioni maoni mengi hapa kwa nafikiri tunaweza kufunga session kwa mambo hayo machache ambayo tumezungumzia na habari hizo za usajili ambazo nimekuletea jioni ya leo. Nitakuwa nafanya hivyo kila siku, tutakuwa tunazikusanya habari alafu tunakaa pamoja jioni kuweza kuzipitia. Ningefurahi sana ikiwa nitapata maoni na uweza kuniandikia maoni yako hapo chini, na yupi ambaye unafikiri tunaweza kumsajili anaweza kutusaidia klabuni pale na mambo mengine kama hayo. Kwa sasa naomba nikutakie usiku mwema, tutakutana kesho tunapoongea kuhusu preview ya mechi.